Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, na leo tupo Jumapili ya 25 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 9 mstari wa 30 hadi wa 37. Ni Injili inayohusu Yesu akiongelea juu ya kifo chake, lakini pia akijaribu kuwafundisha mitume nini maana ya kuwa mkubwa, nini maana ya kuwa mheshimiwa, nini maana ya kuwa yule ambaye anawaongoza wengine. Yesu Kristu alikuwa na wanafunzi wake waingia katika mji wa Galilaya, na Yesu alikuwa anaongelea habari za kifo chake kwamba mwana wa mtu atakabidhiwa kwa watu ambao watamuua, lakini siku ya tatu baada ya kuuawa atafufuka. Wanafunzi hawakufahamu jambo hili na kwanza tuseme pia hawakutaka kulielewa, kwa sababu malengo yao walikuwa wanajua kwamba Yesu Kristu alikuwa ni mkombozi wa kisiasa. Hivyo ilikuwa inakaribia kabisa siku ya yeye kupindua utawala uliokuwepo madarakani na kuweza kuchukua madaraka hayo, na mitume walikuwa wanasubiria ili kupewa nafasi muhimu muhimu katika serikali mpya ambayo itakuwa ni serikali ya ukombozi. Tunaambiwa hawakutambua hili jambo kwamba hawakulielewa, lakini pia waliogopa kumuuliza kinagaubaga, aelezee kinagaubaga nini maana ya kile kitu. Uliza mlikuwa mnajadiliana nini njiani? Lakini wao wakanyamaza, hawakupenda kumjibu, labda kwa sababu ya kuona aibu kwamba wangalijibu kitu ambacho kisingefaa, au pili kwa sababu walikuwa wanajadili mambo ambayo hakupaswa kujadili, mambo ambayo yasingepaswa kuwa tabia ya mtume au mfuasi wa Yesu Kristo. Lakini wao kwa kunyamaza kwao, Yesu anatumia fursa hiyo ya ukimya wao ili kuwafundisha. Ili kuwafundisha kwa sababu alitambua kuwa njiani walikuwa wakibishana ni nani kati yao angekuwa mkubwa au ni nani kati yao ni mkubwa kuliko wengine. Yesu akaketi chini, akawaita wale 12, akawaambia, mtu akitaka kuwa wa kwanza lazima awe wa mwisho na mtumishi wa wote. Kisha akamchukua mtoto mdogo akamsimamisha kati yao, akamkumbatia. Alafu akawaambia, anayempokea mtoto kama huyu kwa jina langu ananipokea mimi, na anayenipokea mimi hanipokei mimi tu, bali ampokea yule aliyenituma. Ndugu zangu katika Kristo, jambo la kuwa mkubwa, jambo la kuwa mheshimiwa, jambo la kuwa kiongozi ni jambo ambalo linawapendeza wengi, na wengi katika maisha ya kila siku wanajaribu kufanya jitihada ili kuwa wale ambao ndio viongozi, kuwa wale ambao ndio waheshimiwa, kwa wale ambao wengine wote wanakuja kwao kuomba huduma, kuomba hiki, kuomba kile, kuwa watu muhimu katika jamii. Yesu anawafundisha hawa mitume wake, wafuasi wake, nini maana ya kuwa mheshimiwa, nini maana ya kuwa mtu muhimu katika jamii, nini maana ya kuwa kiongozi. Na ili ni fundisho kwetu sote. Yesu naambiwa anaketi chini, anawaalika nao wanaketi chini. Tunafanya tukumbuke zamani pia wazee wetu walipokuwa wakitaka kueleza jambo fulani muhimu kwa watoto wao, kwa wajukuu, walikuwa wanawaita, wanawaambia waketi. Baada ya kuketi sasa alikuwa anawafundisha mambo mazuri na muhimu ya maisha. Unatufanya pia tukumbuke darasani, tunapofundishwa darasani, mwalimu kawaida anatualika tuketi ili aweze kutufundisha vizuri. Na sehemu nyingi katika vyuo vikuu mwalimu asimami kuandika andika ubaoni, naye pia anaketi akiwa anafundisha, akiwa anafundisha mambo mazito, na akiwa na uhakika kwamba wale naowafundisha ni watu wa kunielewa, wanaweza ni watu wa kuelewa na kadhalika. Pia mwalimu anakuwa ameketi, mwalimu anakuwa ameketi chini. Ndugu zangu katika Kristo, jambo muhimu la kujifunza hapa ni jinsi gani ya kuwa viongozi wa kweli katika jamii, jinsi gani ya kuwa watu ambao tunaheshimiwa katika jamii, jinsi gani ya kuwa kioo, kuwa watu muhimu katika jamii. Yesu anasema kwamba kwanza tujijengee dhana ya kuwa wa mwisho. Tukumbuke siku za mwezi wa 7 ilitokea kwamba huko Thailand, nchi ya Thailandia, huko nchi ya Thailand, watoto waliingia kwenye Kwenye pango na kocha wao walikuwa na wacheza mpira wa miguu, timu ya watoto wacheza mpira wa miguu waliingia kwenye pango, na bahati mbaya mvua imenyesha na kadhalika, maji yakawa yameziba pango, akashindwa kutoka. Katika kuokolewa, yule kocha alisema mimi nitakuwa wa mwisho kutoka, kwa hiyo watoke kwanza watoto wote na mimi nitakuwa wa mwisho. Hiyo ndio tabia ya kiongozi, kujifunza kuwa wa mwisho kwenye mambo yote. Sio kama kiongozi kwa mantiki yetu sisi. Mara nyingi tukienda kwenye sherehe unakuta wewe ni padre ambao unaadhimisha sikukuu, unakuta ni padre ambao umeadhimisha misa na kadhalika, wakati wa kuhudumia chakula wewe unakuwa kwanza kuhudumiwa. Au wewe ambao umekuja pale ndio kiongozi ndio mheshimiwa, wakati wa chakula unakuwa wa kwanza kuhudumiwa kwa sababu ni mheshimiwa. Hapana, jifunze kuwa wa mwisho. Nakumbuka kwenye sherehe yangu, misa yangu ya shukrani nyumbani, misa yangu ya shukrani nyumbani baada ya upadrisho, niliomba watoto wawe miongoni wale wa kwanza kuhudumiwa, kwa sababu mara nyingi wanakuwa wageni waalikwa, wanakuwa kwanza nani na kadhalika. Niliomba watoto basi katika kundi hili la wageni waalikwa, waheshimiwa, na watoto wawe wa kwanza kuhudumiwa katika hili kundi. Mara nyingi tunaenda kinyume na haya maandiko. Tunaambua yule anayetaka kuwa wa kwanza, yule ambaye basi nataka kuwa mheshimiwa, yule ambaye anataka kuwa mtu muhimu, anapaswa kujifunza kuwa wa mwisho. Kujifunza kuwa wa mwisho. Kwa hiyo ukitaka kuwa mkubwa jifunze kuwa wa mwisho, hasa katika huduma mbalimbali za jamii. Wewe wa mwisho kupokea, acha wenzako kwanza wapokee, usibaki ukimbiliwa wa kwanza kwanza. Uwe tofauti na viongozi wa ulimwengu huu na watu muhimu wa ulimwengu huu ambao kwa sababu ya cheo chao wanapokuwa wa kwanza kwenye kila kitu. Wa kwanza kupokea mshahara mkubwa, wa kwanza kukaa kwenye nyumba nzuri, wa kwanza kwenye basi mambo mazuri mazuri kwenye jamii, wa kwanza kwenye kupata gari zuri la kutembelea na kadhalika. Mambo kama hayo unapaswa kuyaondoa kichwani, wewe unayetaka kuwa mtu mkubwa, mtu muhimu, kwani katika logic ya Yesu Kristo mtu muhimu ni yule anayekuwa wa mwisho. Mtu muhimu ni yule anayejali wengine wawe wahudumiwe kwanza, wapate huduma kwanza, alafu yeye ahudumiwe wa mwisho. Jambo jingine tunaambiwa swala la kumkaribisha mtoto mdogo. Mtoto mdogo hapa ametumika kama lugha ya picha. Mtoto mdogo ni yule ambaye anahitaji huduma zetu, yule anahitaji ulinzi wetu, yule anahitaji malezi yetu, yule anahitaji kulelewa, kulishwa, yule ambaye hawezi kujitegemea, anatutegemea kwa kila kitu. Tunapo katika jamii tunakutana na watu wenye tabia hizi za watoto ambao ni tegemezi, watu ambao wana mahitaji mengi kama vile ya watoto wetu pale nyumbani, na sisi tunapaswa kuwahudumia kwa sababu ni watoto wetu. Sasa tunaambiwa tunapowakaribisha watu kama hawa, watu ambao ni wahitaji katika jamii zetu, watu ambao ni tegemezi na kuwasaidia, huko ndiko kuwa wakubwa, huko ndiko kuwa watu waheshimiwa, huko ndiko kutafuta kuwa watu muhimu. Kwamba kuwa kwako muhimu au mtu mkubwa au kiongozi au mheshimiwa lazima kutokane na huduma unayoitoa kwa wahitaji, sio kwa jina, sio kwa kupigiwa kura, sio kwa watu kukuchagua, bali iwe ni kwa wewe kustahili kwa sababu ya huduma unazozitoa kwa wale wahitaji. Yesu Kristu mwenyewe alikuwa ni kielelezo na mfano mzuri wa hili swala zima la kuwa mtumishi ili kuweza kuwa mtu muhimu, mtu mkubwa, kiongozi, kielelezo katika jamii. Basi wote tunaalikwa tubadilishe mtazamo wetu. Tukitaka kuwa viongozi, ukitaka kuwa watu mashuhuri, ukitaka kuwa watu muhimu, ukitaka kuwa waheshimiwa, sharti kuwahudumia wengine, hasa wale wahitaji kama wadogo, wale wenye mahitaji kama walivyo watoto wadogo, wale ambao ni tegemezi kama walivyo watoto wadogo, tunaalikwa kuwahudumia, na ukubwa wetu utatoka huko, na uheshima wetu utatoka huko, na umuhimu wetu utajulikana kutokana na hayo. Mungu awabariki sana na watakie Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.